Naomba nigusie kidogo hiki kipengele cha One Health, tunaita afya moja. Afya moja. Afya moja hii ni concept mpya ambayo imeletwa. Sasa hii ni muhimu sana kwenye afya. Kwa nini nasema ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu unapozungumzia afya moja unakusanya wataalamu wa kada mbalimbali, alafu nawaweka pamoja wazungumzie afya ya nani? Ya binadamu. Umeona? Kwa mfano zamani kulikuwa na utamaduni kwamba bwana mifugo ni bwana mifugo, bwana kilimo ni bwana kilimo, dokta ni dokta, sijui mtu wa kitu gani, yani kila mtu alikuwa anajitegemea kwenye idara yake, hataki mahusiano na mtu mwingine. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuleta hiki kipengele, kuna utafiti uliofanyika, imeonekana hizi kanda zote wanasema tuko tayari kuweza kufanya nini? Kukaa meza moja tukaijadili afya ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo kama uko hapa ambaye labda unadili na mambo ya kilimo, unapokuwa unafanya shughuli zako za kilimo, lazima uangalie hivi ninachokifanya hapa, hivi vitu vikitokea, binadamu kule afya yake inakaeje? Maana kuna mtu mwingine yeye ana spray madawa, anafanya nini, yeye anachotaka pale angalie atakapotengeneza nini fungu, lakini mwisho wa siku unajua utamletea nini madhara yule mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia hii One Health au afya moja, ni mkusanyiko wa watu wote tukutane tujadili afya ya mtu mmoja. Ndio maana hapo utaona wataalamu wa mazingira wapo hapo. Hapo kuna wataalamu wa mifugo, kuna wataalamu wa afya ya jamii wako hapo, kuna madaktari, kuna wataalamu wa hizi nani vijidudu hivyo au nani vimelea wako hapo. Unaona bwana, kuna watu wa uchumi, wote hao tunamzungumzia binadamu. Sasa kwenye hii One Health tunapozungumzia zoonotic infection au disease ambayo nimesema ni magonjwa ya wanyama yanayowapata nani? Binadamu. Kwenye One Health inaenda vizuri sana kwa sababu bwana mifugo ana make sure kwamba anahakikisha anamshauri mfugaji vizuri. Kwa hiyo na wewe kama una mifugo nyumbani au una ndugu yako anafuga anafanya nini, hakikisha kama ni ng'ombe anapewa chanjo zote, kama ni mbuzi, ni kuku, ni nini, ili yule asiwe chanzo cha magonjwa kwa jamii. Tunaelewana? Kama ng'ombe ana dalili za TB au ng'ombe ana dalili za ugonjwa wowote au mfugo wowote, hata mbwa nini, hakikisha yule mbwa au kitu gani anatibiwa vizuri ili asikuletee madhara. Umeona? Kwa hiyo kuna muunganiko wa moja kwa moja kati ya hiyo zoonotic disease ambazo zina uwezo wa kutupata sisi binadamu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo tunapozungumzia One Health tunazungumzia namna hiyo kwamba ni muunganiko wa wataalamu wengine wote, tukazungumzia swala la mtu la afya ya nani, ya binadamu. Na hata ukiangalia mambo yote tunayoyafanya, lakini mwisho wa siku tunayemtaka afaidike ni nani? Ni mwanadamu. Amen.